La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wallahi bado sauti zetu ziko chini sana katika kumwita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ambayo tunakwenda kusema na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vile vinavyotatiza, na Allah Subhanahu wa Ta'ala leo anakwenda kutuonyesha muujiza na uwezo wake Allah Jalla fi ula. Tusemeni insha Allah. Baada ya dua za ufunguzi tunasema kama ulikuwa na habari ndo tunaingia katika dua. Semeni insha Allah. Sasa nakutaka wewe utumie usiriasi wa hali ya juu, utumie utulivu wa hali ya juu kwa ajili ya kumsemeza na kusema na kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na majini wa shetani bado sijakutaka sasa, nakutakeni msiweze kufanya vurugu katika viwanja hivi. Semeni inshallah. Sababu shetani atakayekuwa jeuri na kwenda kumchinja. Semeni inshallah. Naomba mashaitani mwache vurugu. Nataka tumwite Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji sana kuomba Allah Subhanahu Maula. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika majina yake 99, akatutaka tumuombe kupitia majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe una shida, unataka Allah Subhanahu wa Ta'ala akakutatulia haja zako, shida zako ulizokuwa nazo, alafu unamuomba Allah kama vile utaki. Sauti yako itoe na uipaze kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala tasmauna wa tarana, Allah atusikia uzuri, lakini licha ya kutusikia Allah anayaelewa ambayo mimi na wewe tunayataka. Kama Allah anayaelewa, kwa nini tuseme tupaze sauti zetu? La asha. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka utiari kwetu sisi kumwita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tuliagiza watu waweze kupata majani ya mbaazi na mzizi wa mbaazi, tuseme la ilaha illa Allah. Na kuna watu wanakabiliwa na mashaitani, na leo hawa tutazungumza baadaye. Semeni inshallah. Kuna majini wanaitwa jinul atfar au jinul atfar. Wao wanapomuona mtu anakuja katika vikao kama hivi wanamtia usingizi. Ukijiona unasingizia, basi elewa kuwa huo ni usingizi wa kishetani. Semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Nataka Allah Subhanahu wa Ta'ala ajue kuwa tuna shida, lakini licha ya shida tumwite Allah Subhanahu wa Ta'ala bi'urufu nida, kwa hurufi ya kuita ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Hatushindi kusema Allah Allah, bali tunatumia hurufu nida, hurufi ya kuita, hurufi ya kubembeleza, bisauti alijaza, sauti ya kubembeleza. Allah anahitaji sana kubembelezwa, na yote uliyokuwa nayo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukituliza akili yako kwa Allah Subhanahu Maula, Allah anapenda kutatulia haja zetu, shida zetu. Semeni amin. Amin. Nataka tunyoshe vidole vyetu tumlilie Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Karima.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Rahmanu, ya Rahimu, ya Mu'minu, ya Allah.
Ya Allah,
آمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أرزقك كما أتتنا، اللهم أرزقك كما أمرتنا وكما عددتنا. يا سلام سلمنا من البلاء. أصبحنا الملك لله والحمد لله. ربي نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل ومن عذاب القبر ومن مسيح الدجال ومن مسيح الدجال. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير، وعلى كل شيء قدير، وعلى كل شيء قدير، وعلى كل شيء قدير. يا الله يا الله الله يا الله يا رحمن